Kuwa mtu huyo mwenye dhambi.
Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi.
Sikia huyu mtu, sikia huyu mtu akawajibu kweli yeye mwenye dhambi.
Akawajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui.
Akawajibu ya kwamba yeye mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kwamba mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
Najua neno moja, kwamba mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Hii inakufundisha wewe, huyu jamaa huyu anafuatiliwa na Mafarisayo. Lengo lake Mafarisayo walitaka Yesu habari zake zizime, lakini la pili, Mafarisayo ni wasula kishetani, wanataka yule aliyekuwa kipofu arudi kwenye hali ya upofu ule ule. Kwa ili arudi kwenye hali ya tatizo lile alilokombolewa, ni lazima asikiri kuwa yeye ni nabii, ni lazima asikiri kwamba yeye ni Kristo, ni lazima asikiri kwamba yeye ndiye aliyemponya. Angekiri kama wanavyotaka wao. Nataka nikwambie, ukombozi uliofanyika kwenye macho ungefutwa na macho yale yangerudi kwenye hali ya kutokuona tena. Lakini mitego yote alivuka. Wewe wasemaje? Sema najua kuwa ni nabii. Wakarudi mara ya pili wakamuita, wakaongea na wazazi wake. Sasa ikabidi wamuite yeye. Wakasema, sikiliza, huo muujiza uliopokea mpe Mungu utukufu. Maana usimpe huyu aliyekuponya, mpe Mungu utukufu. Hawataki Kristo apewe utukufu milele na milele. Tumpe Yesu utukufu milele na milele, tumpe Yesu utukufu, yeye atendaye maajabu. Sema amen. Haleluya. Hawatu hawa mko hapa, mnasikia huyu jamaa ameshakombolewa. Walipomwambia hivyo, akasema ana dhambi, mpe Mungu utukufu. Akasema, sikiliza, mimi sijui mwenye dhambi imekuwaje, nachokijua huyo huyo mnasema mwenye dhambi huyo na alikuwa kipofu, sasa ninaona, sasa ninaona. Hapo ndipo inatokea umefanyiwa ukombozi hapa, uponyaji umetokea hapa. Unakutana nyumbani, kuna mtu anakufinya finya pale pale, waambie ninachokijua, nimetoka madhabahuni, nimekutana mtu wa Mungu, nimeshakombolewa kwa jina la Yesu. Ninachokijua sasa, mimi ni mzima, mimi siteseki tena, mimi ni mzima. Nenda na imani hiyo hiyo, usitindike imani wewe, usitindike nini? Mimi nakusitindike imani. Sasa kuna watu wanafinya kitu, jamani, yaani jioni hii nimetoka kwenye maombi na shetani anapotea. Unasema unatoka hapo umepona mbavu. Unaingia tu ndani, unakaa tu kwenye kocha, angalau mshukuru Mungu asante kumfikisha nyumbani salama, unashika chui. Mara unashika kuna kwenye chui. Imerudi vile ulivyokuwa. Na unasema jamani, nini hii tena? Usitindike imani namna hiyo. Waambie ninachokijua, nalikuwa naumwa pale madhabahuni, nimeombewa hii hali sikuiona, nimepona. Nimepona. Unapotamka hivyo, manake tayari unakata mzizi wa shetani, hawakuwezi tena. Sema amen wewe. Yanaelewa haya? Unarudi nyumbani, kina mama umeshakasirikiwa mwana wale. Ndio sasa hivi unarudi sasa hivi. Na sasa hivi unatoka hapo na amani ya ajabu. Yaani unaona kabisa mpenyo. Yaani mpenyo wa kazi yako, mpenyo wa biashara yako. Bwana amekupa neno la unabii. Unaona mpenyo kabisa. Oh, haleluya. Unatembea je, unanena kwa lugha. Yesu amefanya, ametenda maajabu. Na mimi siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Kumbe kuna mtego nyumbani. Kama ni baba, ni mama, baba mke wake naye mama mume wake. Wanaingia tu. Na unaingia ingia sasa hivi, lakini wewe mlokole kwa nini unalitesa? Bado umetoka kule umejaa upako. Upako wa ajabu. Usiangalie hali unayoiona ndani ya moyo wako, sema nisamehe, lakini ndani yako sikia udhaifu. Shetani anatafuta muujiza uliopokea, anataka kufinye tena. Waambie ninachokijua, nimeshapona. Nimeshafanyaje? Nimeshapona. Usinibabaishe we shetani.
Napenda imani ya kipofu, alijua kabisa hawa wanataka kuharibu ukombozi wangu Yesu alionitendea. Ninachokijua yeye mwenye dhambi, mimi sijui. Ninachokijua nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Mtu asinitabishe tena, mtu asinichanganye tena. Mimi nimeshapona, sidanganyiki ng'oo, sidanganyiki ng'oo. Na wewe waambie sidanganyiki hata kidogo. Ninachokijua nimeshapona. Nalikuwa mgonjwa nimepona, nalikuwa na mateso nimefunguliwa, nalikuwa na uvimbe umeondoka, nalikuwa na kansa nimepona, nalikuwa mwenye dhambi Bwana amenitakasa, nalikuwa sitamaniki wala sionekani mbele za uso wa Mungu, lakini Bwana akanitakasa kwa damu yake, akanikomboa, akanitenga na dhambi. Ninachokijua sasa nimesamehewa dhambi, sasa nimesamehewa dhambi, mimi naenda mbinguni, nimesamehewa dhambi, nimeshapona na jehanamu. Wewe waambie.